Kubali tu usaidiwe.
Daktari.
Lete pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Amenieka airport, kumbe anakaa hivi aje?
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye unabuild kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu.
Awe daktari nataka kubebe kidogo.
Wala John, unaelewa haya nimeshayapitia, niweka na wala John nitalipeleka mikononi mwa Mungu. Nataka tuweze kumshukuru Mungu wetu, maana ndiye anayetusaidia kwa hili, na wala asimdanganye mtu kwamba Mungu hayupo.
Mungu yupo.
Yupo, na wala talanta ambazo tunazo ndiye aliyetupa.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana. Subscribe, tuko 91K. Nadhani tunakaribia 91K, tuko 90 point something hapo. So make sure umeweza kusubscribe tukaribie. So tukifika tunanunua peremende. Tunakula peremende na nyinyi au sio? Ama si peremende, nikisema peremende maybe chenye mtapenda. Sasa leo kuna mageni kidogo. Daktari unajua, daktari alikuwa anatupeleka tuanzia kwa baby mom. Saizi ametuleta kwa Kibet, ambaye ni dada yake Shaniz ama Sha. Sasa daktari, kwa kazi yako nzuri na tujasema nini inaendelea, nashukuru sana kwa kazi yako. Watu walikuwa wanasema yeye kazi yako naenda polepole.
Korokuta mantelele.
Habari ya saizi daktari?
Nipo salama John.
Kuna ma comments hapo walisema daktari mbona anafanya polepole hivi na we unaenda na vitu na mpangilio.
Ndio, wala hawawezi kufahamu nini kilicho akilini, ila
Director ana request kama unaweza songa hivi director.
kurukuta mantelele lipo sawa hilo. Kwa hilo
Ndio daktari.
wala wale waliokuwa na mashaka kwamba tunafanya mambo polepole, sio kweli, maana kila kitu kinafanya na mikakati na mipangilio. Na kulingana na jinsi ambavyo nilikuwa nimeyapanga mambo, ilikuwa liende hivi hivi. Na sasa hapa tulipo ninaufahamu kwamba haujui kuna kitu ambacho ni cha umuhimu sana kipo hapa, ila utalijua sasa hivi, maana tayari unaufahamu kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa liweze kutokea, ila haujajua haswa lipo vipi vipi. Ila John, endelea kwa kazi hiyo nzuri, maana nilipokueleza kwamba ufanye hivi na vile ili kuhakikisha kwamba Abeli anapata haki yake, wala hukuleta mambo. Ulifanya kama ilivyostahili, na kwa hilo nikupe pongezi.
Shukran sana daktari.
Ndiyo. Kwa hivyo sasa hapa John, kando yako yupo Ino. Ino Innocent yule ametulia kweli kweli, ila nataka umpe nafasi aweze kuzungumza jambo moja tu. Kuna mazuri ambayo yapo naye, na wala ukiweza kukumbuka, kuna wakati nilikueleza kwamba umpeleke Ino matembezi kidogo.
Naishi na yeye.
Ndiyo, nilikueleza umpeleke matembezi kidogo, kisha umwache kwa dakika chache ajienjoy pekee. Wala kuna jambo lilikuwa linafanyika wakati huo, na hivi tunavyozungumza yupo hapa, na kile ambacho tulikuwa tunakifuatilia tunalo hapa John. Mpe Ino nafasi alibomoa ilo bomu ambalo amelibeba.
Nipe Ino.
Ndio, mpe Ino nafasi, ila kabla hilo ni vyema kufahamu kwamba kwa sasa Abeli hayupo nchini Kenya, ila yupo,
Ameenda wapi? Nimekaa muda hata juzi nampigia, jana nampigia hashiki kabisa simu.
wala kuna mambo kidogo na ambayo anayafuatilia nchini Nigeria, na wala atakaporejea itakuwa ni kukamilisha shughuli ya kuweza kuondoka. Kwa hilo yupo tu John, usiwe na wasiwasi.
Ameenda Nigeria, na Nigeria nasikia ndio mambo mbaya.
Wala kunalo mengine ambayo yalikuwa yakiendelea kule, ndipo nikaweza kuyanyoosha na nikamweleza kwamba aende akamilishe hilo kabla siku zake.
Oh, kule mambo yake Nigeria pia anafanya.
Ndio, kuna mambo mengine ambayo anaendeleza kule Nigeria. Ndio.
So ino mambo vipi? Hiyo mune.
Chamage.
Uko salama? Niliona comment ingine hapo. Noma sana. Nilikuwa nasema jama tusiseme, tusikumbushe wenye wako na hiyo message, hiyo comment.
Watu wasiwakumbushe.
Tukiwa live, video ilikuwa live, tulikuwa na Kibet. Watu wangu mlicomment vibaya, nikakuuliza Kibet amefanya nini jamani? Kibet wanasema kuna watu wanaona kama we ni mwizi. Wanasema unakaa mwizi. Juu we ni mkale. Kuna mtu anasema mwingine huwezi dhani Kibet ni Mkipsigis.
Yeah. Fananisha na Ruto.
Sasa daktari ameuliza ni mambo yapi unayo. Tuoneshe hapa, mimi najua daktari yeye alishajua, alishaona juu mambo. Daktari si mtu hivi hivi. Akiamua ameamua, so ameanzia mahali mbali kidogo, najua lazima analeta ile mambo ingine ya mbali ndio.
Yeah.
Hebu tuambie, maana ulitoka ukasema kuna mahali umeitwa na Sha, ukaenda kukutana naye.
Yeah, jana nilienda nikakutana na Shaniz na kuna zile pesa ambayo alikuwa amechukua, so alinipatia nirudi nazo, amenipatia nirudishe.
Amekupa milioni ngapi? Maana ni pesa mingi kweli.
Ni pesa mingi lakini haifiki mamilioni. Yeah.
Yeah. Unaweza tuwekea hapa daktari ya bomoa unasema afanye nini?
Ndio, wala alilipua ile bomu ambalo hapo nalo. Kuna mambo amebeba pale mazuri tu. Anapaswa kuyaweka hapa sasa, maana waliosema kwamba tumechelewa, wala tulikuwa John tunapiga mikakati. Na mimi najua kwamba unalifahamu hilo. Kwa hilo katika mikakati yetu nyingine lipo hapa sasa.
Shani ulimpa 24 hours, naona 24 hours zimeanza kufanya kazi. Matokeo imeanza.
Ndio, wala katika
Alikuwa anakuambia next week ukasema no.
alitaka kuleta upumbavu ule kusema kwamba apewe wiki nzima, ila John wiki lingekuwa la kufanya kazi gani? Maana mimi nafahamu kwamba hela zilikuwepo, na ndipo nikamweleza nampa masaa 24 pekee, na wala alipokumbuka kilichomkuta pale ilibidi aweze kusalimu amri, na ndipo sasa hela zipo hapa. Wala nataka Ino aweze kuliweka hapa ili waweze kuliona, maana hatupendi kuwaeleza kwamba lipo tu, wala wajione. Ndio.
Hino kazi kwako, mpira kwako sasa.
Okay. Kuna hizi pesa nilipewa hapa, wacha niwapatie muweze kuona. Hizi ndio pesa nilipewa na nilipewa zikiwa zote 340,000. So ndio hizi zote.
Hizi ni za 340 ama 440 ino. Ona ziko mingi kweli.
Wala hesabu za Ino hesabu linampiga chenga Ino, wala umelisahau idadi Johnny.
Idadi ni ngapi daktari?
Idadi ili wala ni mara mbili ya ile anachokisema, maana limefungwa zaidi. Ndio.
Unaweza angalia daktari ukague utuambie ni ngapi?
Na wala kabla niweze kulikagua Ino, upo
Niko hapa.
ulimuuliza Shani kwa nini hakulifunga hilo lingine?
Sikumuuliza, nilipewa ikiwa hivyo. So ni pesa mingi, sikuweza kumuuliza kwa nini hakufunga.
Ndio, wala wakati mwingine ni vyema, maana Johnny, Shani bado anajaribu kuleta kupima pima tu, wala nadhani kwamba anaweza kututisha sisi.
Ndio.
Naliangalia tena, lipo sawa hilo. Johnny, nataka nikupigishe hesabu hapa. Naelewa kwamba wewe mwanahisabati huyu utaliweza kulikagua, wala mimi nalitia kulisafisha tu, ili unapolikagua Liwe sawa.
Nifungue. Kwa hivyo nifungue fungue. Nifungue fungue.
Ndiyo, kwa ile wacha nifike mwisho mwanzo, kisha ulishughulikie. Kurukutamantelele.
Unajua ziko 340 sasa wewe ndio utajua.
Wala nipo hapa Joni.
Upo hapa. Uko Wera. Daktari, unajua Wera ni nini?
Wala mimi kuna kitu Joni ambacho sikijui. Unatambua hilo.
Unajua Wera ni nini?
Wera wala ni kazi hiyo.
Uliza daktari anajua.
Mimi nalitambua kwa hilo Joni. Likague hili. Nimekupa nafasi hiyo maana wewe nilivyokueleza napenda unavyofanya kazi. Likague hili ili wanaolifuatilia wala waweze kuona nini ambacho tunamaanisha kwa kusema Abeli lazima apate haki yake.
Na habari ya yuko sasa daktari, utafanyaje pesa nani atachukua?
Wala Joni, mimi nakuamini Joni.
Ama ni wewe utaenda nayo?
Nitakukabidhi hizi hela zote wala uweze kuliweka salama.
Mimi daktari sitaki nikae na pesa ya mtu.
Joni,
Naweza shukia mambo ingine imetokea.
wale washenzi wakijaribu Joni, utaona watakavyo kung'utwa tu. Maana ndipo nikueleze uliweke, ninafahamu kwamba kuna wale washenzi ambao wanaweza kujaribu kukueleza Joni, nipe hichi kidogo, ili wala ni jasho la Abeli. Hakuna atakaye kuletea matatizo. Kurukutamantelele shakala sheba. Unaweza ukaliangalia hilo,
Ni hesabu moja kwa moja.
wala hauhitaji kulifanya hadi mwisho, maana utachoka kuhesabu.
Wewe hesabu basi we mwenyewe daktari.
Tayari nimeshalikagua Joni.
Ziko ngapi?
Wakati nilipokueleza kwamba uliangalia nikalifanya namna hii, wala hesabu langu lilikuwa lipo sawa. Na wala Joni unafahamu hesabu yangu napolifanya hivi, nilikueleza kwamba tupige hesabu. Ni ngapi hilo Joni?
Mimi siwezi jua.
Wewe mwanahisabati Joni, waoneshe hilo. Ndio. Kurukutamantelele. Ino, fuatilia hesabu maana nitakuuliza sasa hivi. Ngapi hilo Joni?
70 na 90, 60, 6, 90, 98 na 8.
90 na ngapi? Nzuri hilo. 98. Nakupa lingine hili. Endelea na ukaguzi huo Joni. Nipe ili nikushikie wala hakuna tatizo. Wanapaswa kulisikia sauti hilo.
Kurukutamantelele.
98 pia, hizi ni 98 pia.
Wala hesabu nalopiga nilikueleza kwamba
Kwani unachukua tu hivi, unachukua unajua 98 umechukua.
hapa ni wanahisabati tu pekee ndio wapo hapa. Hili linapaswa kuwa pale, lingine ili lithibitishe hilo.
98 nilikuwa nataka nijazie daktari hivi. Hii 98 so 98 so zikuwe 200, 200K.
Ndio 200 hiyo. Haya, lipige hilo Joni. Kurukutamantelele. Na wala sio mwisho huu Joni, yapo mengine. Na kuhusu suala la vyeti, vyeti vinakuja.
Hizo ma vitu vya vyeti, vyeti ndio nini?
Vyeti wala kwa wale wanaofahamu lugha ya Kimombo linaitwa certificate hiyo, yaani cheti hicho, kwa wingi ni vyeti.
Mbili.
Lipo sawa leo,
91, 92, 3, 94, 94. Zilikuwa 98 nikatoa zile nne, hizi ziko 94.
ndio lipo sawa hilo. Nakupa, shika hivi Joni, nikuoneshe hilo. Wala hili lipo zaidi ya hilo, likague hili wala linashinda hilo lingine. Likague tulikamilishe ili tuweze kuelekea kule.
94, 95, 96, 97, 98, 100. Sasa hizi ziko 300K.
Ndio, ndio,
Tuone hizi ni ngapi?
ndipo uone hesabu alizopiga ino. Kurukuta mantelele. Ino nilikueleza kwamba ufuatilie hesabu hizi, unazifuatilia? Nina sababu ya kukueleza ulifuatilie.
Daktari, mimi siwezi na hii pesa.
Wala usiogope Joni, maana nafahamu ni nyingi kama ulivyotarajia. Nipo hapa.
Kufika hapa ziko 100K, zimefika 400,000.
Ndio, likamilishe hilo.
Ya tuone na hizi ni ngapi? 11 401,000, 411,000.
Ndio, lipo sawa.
411,000.
Ndio,
Ndio hizi pesa ziko hapa.
lipo sawa hilo wala
Ni mingi kweli kweli daktari, lakini sasa hizi watu wangu acha ni enjoy kushika, hata ushike usikie poa. Ama daktari nitafanya makosa?
Lipo sawa Joni, mpe maana naye tutamfanyia kazi nzuri, maana ni kijana mwema na niliweza kumtuma,
Hebu inua juu. Amesikia vizuri lakini si zake sasa.
ndio wala aone kwamba ukifanya kazi mambo yananyooka vile.
Vile kweli kweli. Sasa
Na ndipo nilimuunganisha nawe Joni.
na wewe daktari nataka kubebe kidogo.
Wala Joni, unaelewa haya nimeshayapitia, nipe mkono huu niweze kuliweka, na wala Joni nitalipeleka mikononi mwa Mungu, maana unaelewa mambo yangu.
Ubariki. Sawa daktari.
Kwa hilo papo hapo Joni, nataka Tuweze kumshukuru Mungu wetu, maana ndiye anayetusaidia kwa hili. Na wala asimdanganye mtu kwamba Mungu hayupo.
Mungu yupo.
Yupo, na wala talanta ambazo tunazo ndiye aliyetupa. Mungu wetu muweza yote, tuaja mbele zako mimi na wanao wawili, kwa maana sote tupo watatu. Hili ni kwa ajili ya mwanao aliyepata mateso ya kunyang'anywa mali yake, ila sasa anaipata haki yake. Mungu muumba wetu mbarikishie hili linaporejea mikononi mwake, aendelee na mipango yake na miradi yake. Na kwa hilo amina hiyo.
Amen.
Ndio.
Mbona hujasema amen?
Amen, amina.
Kwa hilo John, kazi imekamilika kwa sasa.
Ndio daktari.
Kwa hili tumelikamilisha.
Ndio.
Tunapaswa kushughulikia lile la vyeti, ndipo anakaporejea kutoka nchi ile, kwa kimombo Nigeria hiyo.
Kwa hivyo hii pesa ni yote ama kuna ingine imebaki?
Lipo lingine, ila hilo litaweza kwenda moja kwa moja hadi kwake, maana unaelewa naweza kufanya mambo haya mara mbili.
Kwa hivyo hii ndiyo amepata kwanza.
Liweza kurejea katika cheti hichi au kwenye kibahasha, au liweze kwenda moja kwa moja hadi kwenye simu yake. Kwa hilo hili ni lile ambayo lilikuwa linastahili kuja mwanzo. Kuna mengi mengine.
Oh. Ndio ya mwanzo kwanza.
Ndio.
Ni hivi sasa mimi acha nimpigie.
Lipo sawa hili. Ndio.
Aseme ni wapi namwekea ama mimi nisikae na hii pesa.
Wala John usiwe na wasiwasi. Mimi nipo nawe wakati wowote huo.
Naweza itumia ndio maana.
Naelewa huwezi kulitumia hili John, lichukue uone. Maana utalizungusha tu kisha uliregeshe pale. Ndiyo. Kwa hilo tunaliweka kwenye bahasha ili liweze kumfikia Abeli. Na wala hilo tunalifanya baada ya hili.
Sawa daktari.
Ndiyo, na kuacha na hili John, niende kuangalia lile lingine mwanzo kabla niweze kuondoka John.
Ndio, acha niangalie kitu kama inaweza tusaidia kubeba.
Linaweza kuingia pale. John, nilikutwa na mvua kweli kweli.
Ndio daktari. Ulinyeshewa.
Wala nilikueleza kwamba sote wanadamu tu, na mvua ukija asikudanganye mtu kwamba hawezi kugongwa tu.
Ndio.
Tunaweza tukakutwa sote, mvua huo, mambo ya Mungu. Kwa hilo hili hatutalifanyia zaidi. Acha nikuoneshe, unaliona hilo? Nikupe hesabu nyingine wala nikuache John, maana naelewa umechoka nawe.
Naumwa na kichwa.
Nilitaka nikupe hesabu unieleze ngapi ambayo nimeshika mkononi, ila tunalifanya hivi liweze kupata shepu hili.
Kuna shape nzuri.
Ndiyo, linahitaji shepu. Wala wanaopanga mambo ya kishenzi wasidhubutu, maana wakati wowote mtu anapomtendea mwenzake baya, mimi namkung'uta tu na kuhakikisha kwamba yule anayestahili kupata haki yake anaipata kweli. Na hili ndilo ishara hilo.
Daktari, nikipata hii pesa si nitaomoka tu. Nafunga ka business ingine hapo natamani.
Wala John,
Kuna ka business natamani sana ka nini? Hii makucha hii.
unataka kutengeneza vile vinavyoitwa jeli,
Jeri.
wala usiwe na shaka.
Ile kupaka jeri.
Jeli hilo linaitwa jeli.
Ama ni cherry. Daktari tusaidia yake kidogo. Jeri.
Jeli hilo ndio utalifanya John.
Okay.
Nilikueleza kwamba kwa wema wako
Na fadhili za Mungu.
ndio wala wema utakupata, maana unapenda Mungu na unafanya kama anavyokuelekeza, na wala asingekuwa wewe kufanikisha hili, wala
Kumbe ni kidogo daktari. Ah.
hili begi linaweza kubeba mamilioni hili.
Fahamu kwamba tumelitilia tu ndani.
Hata nika flask.
Wala unapotembea hivi barabarani atadhani umelibeba vacuum hili.
Hakuna mtu atajua.
Ndio, kwa hilo John utalibeba ili mpe ino endelee kuenjoy kidogo.
You know, enjoy.
Sasa John, natangulia kwenye gari niweze kuliseti kila jambo, kamilisha na ino, kisha mnifuate sasa hivi.
You know, hata tunaenda tunaye daktari. So hivyo hivi ni mwekee pesa yake.
Hilo utaliweka.
Niliweke?
Ndio.
Sawa.
Wala mimi nimelikamilisha, hakuna lolote linaloweza kukufanyikia.
Sawa.
Atakaye jaribu nitamkung'uta tu.
Nashukuru.
Hilo
Acha sisi pia sisi tuende. Tunashukuru. Tusiondoke tubebe hivi tu. Leta nibebe sasa. Sasa usinigeuke useme oh, ulinipea, ulimalizana na mimi. Hakuna zenye zimeanguka. Bye bye watu wangu, acha nifunge watu wangu, nawaambia make sure umeweza kusubscribe, acha nikae chini. Subscribe na nawapenda sana. Kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe kabisa. Mimi kazi yangu ni hii. Na mimi naambia tu mnipe subscription yenu. Like your comment na ushare pia. Unaweza ambia rafiki yako pia kuja kuona, kuja kushare, kuja kuwatch. Ndio raha yangu nikipata views na ni raha yenu pia mkiona pia mimi naendelea. Asante sana. Bye bye.